Ukasema sitaki kuwa shabiki sana, nataka kuwa mwanachama. Sasa kama kuna ugumu wa kuwa mwanachama, hauwezi kubaki kuwa shabiki.
Sasa ukiwa shabiki hamna faida utakayoipata, kwa sababu sasa hivi namna ambavyo tunaambiwa hizi timu zinaenda kwenye transformation. Sasa maana yake inavyoenda kwenye transformation hiyo ni biashara. Yaani ili uweze kuinvest kwenye Simba lazima uwe mwanachama. Ukiwa shabiki upati kitu. Yaani utakuwa unanunua jezi, unaingia uwanjani, lakini yani hamna chochote unachokipata. Kwa sababu mpira huu ni biashara vile vile.
Kwa hiyo malengo yako yalikuwa ni nini kwenye kuisaidia Simba? Yaani ulikuwa unataka kuisaidia kwa namna gani?
Simba mimi naisaidia hivi ninavyozungumza kwa sababu mimi sijui kama unanifuatilia, lakini wanaonifuatilia wanajua.
Mm.
Namna ninavyoizungumzia Simba, ukiwa una akili ndogo unaweza kuona kama ni mtu ambaye asifii Simba, hailembilembi, yaani kuna vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo.
Mm.
Kwa hiyo huwa naviweka sawa. Sasa kwa viongozi wanaelewa kwamba huyu anazungumza nini, lakini kwa mashabiki, kwa sababu shabiki yeye anaenda kimiemko, aelewi.
Ndio.
Kwa hiyo msaada wangu kwanza naizungumzia Simba katika hali ya kuinyoosha, la kwanza. Afu la pili naisaidia kwa maana ya kununua jezi, naingia uwanjani, nalipia kwenye kingamuzi.
Mm.
Kwa hiyo natoa msaada mkubwa sana. Lakini Simba mimi haijawahi kunipa hata 100 na sitegemei kama Simba kuna siku itanipa hata 100.
Mm.
Labda tukiingia katika mambo ya transformation kwenye masuala ya hisa, labda naweza nikapata fedha.
Mm.
Ndo hapo ambapo nilikuwa nakuja, kwa sababu umeanza kuzungumzia swala la transformation. Kwa hiyo ina maana kabisa macho yako yako mbali sana kwa ajili ya Simba, na ndio maana kama unaona kuna vitu haviko sawa, bora uachane naye kwa sababu hutoweza kuinvest kwenye klabu ya Simba.
Sasa hivi vitu viko zaidi kwenye makaratasi, kwa sababu hii transformation ukiangalia kama haipo. Yaani ukitumia akili kubwa unaona kama ni vitu vya kusimuliwa, yani vya kusadikika, kwa sababu huoni michakato. Mo mwenyewe ambaye inasemekana ndio alitamani transformation iwepo, yeye mwenyewe anasema hajui tatizo ni nini. Sasa kama Mo hajui tatizo ni nini, wewe utajua nini?
Mm.
Kwa hiyo kama yeye Mo ambaye ndio inasemekana mwekezaji wa Simba hajui inachokwamisha transformation ni nini, mchakato unaendaje, yeye hajui.
Mm. Mchakato kuweza kukamilika.
Simba hawaelezi chochote.
Mm.
Kwa hiyo unaona kama ni kitu ambacho kama hakipo kipo hivi. Yaani ni kama hadithi ya Alfred, nani Alfred, yani hadithi kama ya Abu Nuwasi fulani.
Hadithi zile za kina Abunuwasi.
Yes, yani ni kama kitu ambacho hakipo
Lela olela.
Eh.
lakini kinaonekana kama kipo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akatoka hadharani akazungumza. Simba hawazungumzi chochote. Mo akihojiwa anakuambia mimi sijui, nishafanya kila kitu lakini sijui tatizo ni nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine tunaweza tusiingie hata kwenye transformation.
Mm.
Yaani inaweza ikabaki tu kwenye makaratasi.
Mm.
Kwa hiyo suluhisho ni wewe kuondoka kabisa kwenye klabu ya Simba.
Si tu kuondoka, lakini ni kuelezea katika namna ya kuwa huru. Unajua kuna wakati ukijinasibisha wewe na Simba alafu ukizungumza vitu vya Simba watu wanahisi kama unatumika. Yaani mtu anaweza huyu jamaa anapewa hela kutoka sehemu fulani ndio maana anazungumza hivi. Kwa kuna wakati unatakiwa either uwe huru au uchague sehemu ambayo unafikiri hawa wanaweza wakakupokea wakakusikiliza, kwa sababu si vilabu vyote vinachukia kuambiwa ukweli.
Mm.
Kuna wengine mtu anapenda aambiwe ukweli. Kuna wengine wakiambiwa ukweli wanakuwa wanachukia.
Mm.
Sasa tutajuaje kama wewe uko huru na hivyo ambavyo utaviongea vitakuwa yani unazungumza kwa tutajua kwamba hautumiki.
Kutokujua kutumika ni pale ambapo unasikiliza mtu anazungumza nini. Kwa sababu kutumika maana yake unamkandia mmoja unamsifia mwingine. Yaani kwa mfano mimi hapa Nasibu hapa namkandia alafu nakusifia wewe. Wewe utaelewa tu. Yaani japo sema kwamba labda engineer ndio safi, Mo Dewji mbaya. Yaani utaelewa, wala hahitaji we na PhD. Umeelewa? Huko ndio kutumika. Yaani unakandia sehemu alafu unasifia sehemu, huko ndio kutumika. Lakini unanyoosha jambo. Yaani sehemu yote mimi ninapokaa, napenda ninyoshe hata kama nitaenda sio Azam, nitaenda sio Yanga, nitaenda sio Mtibwa, lakini ninapokaa sehemu wakubali kwamba wanapokuwa wameenda long nizungumze.
Mm.
Lakini kama hiyo klabu au sehemu ambayo hawataki kuambia ukweli, siwezi kukaa kwa sababu Kiswahili, sio Kiswahili. Kuna kitu kinaitwa raha alafu na furaha. Raha anakupa mtu, lakini furaha unajitafutia mwenyewe.
Mm.
Yaani mtu hawezi kukupa furaha. Unaweza uka kuna biliani, kuna nini unalila, lakini unaona kama unakula kisamvu. Umeelewa? Na kuna mtu mwingine anakula miogo mikavu lakini ana enjoy kweli yani. Umeelewa?
Sijui kama nitakuwa nimechelewa, lakini umekuwa shabiki wa Simba kwa muda gani?
Sina kumbukumbu ya miaka, lakini mimi tuseme kama tangu nikiwa mdogo, na mimi babangu amekufa tangu mwaka 99 na alikuwa sijui leo kuna mtu nimewasiliana anasemaje baba yako alikuwa Simba kindakindaki mpaka alikuwa analia. Kwa hiyo na mimi nimekuwa nimemkuta baba anashona shona sio mipira anafanyaje, kwa hiyo nikajikuta humo.
Mm.
Sasa kusema kwa miaka mingapi, yani muda
Mm. Hujui muda ni ya huwezi ku count.
Yaani let's say tangu unakuwa.
sina. Ile tangu nakuwa na hiyo timu kwa sababu ndio timu iliyokuwa nyumbani, mzee Anaenda pale Msimbazi anafanya shughuli za Simba hivyo. Kwa hiyo umejikuta nimekulia kwenye Simba hivyo. Kwa hiyo sitambui kwamba ilikuwa mwaka gani naanza kujitambua nafanya, nimejikuta tu mara unaenda uwanjani unafanyaje hivyo.
Unahisi
Ulishawahi kuwa na mahaba na Simba? Yaani mapenzi, au ni kwa sababu ya mzee wako alikuwa Simba?
Of course mahaba huwa yanatengenezeka na mazoea. Yaani mahaba ni mazoea. Ukiwa una mazoea na kitu huwezi ukakipenda. Ni ngoja nikutolee mfano kidogo labda unaweza kunielewa. Unaweza ukaoa mwanamke alafu ukamwacha. Ukioa mwingine mara kwanza kwanza utamkumbuka huyo uliomwacha, lakini utajikuta unampenda na maisha yanaenda. Kwa hiyo mahaba huwa yanatengenezeka na mazoea. Kwa hiyo hata kama nitasema naiacha Simba, nikiingia kwenye klabu ya nyingine labda nitakuwa na mateso mateso tu, lakini nikizoea nitakaa vizuri. Kwa hiyo mahaba na Simba nilikuwa nayo na ya kutosha sana. Lakini kama ikifika wakati sasa nimeshindwa mahaba yameniisha, kwa sababu mahaba huo wakati mwingine yanakatika. Na sumu ya mahaba wanasema ni maudhi. Yeah.
Ila okay, hata kama utakuja kwenye hilo anasema kwamba atakuja kutangaza hapa official kwamba ni wapi ambako anaelekea, si ndio Nabii?
Yes, of course.
Lakini unaweza ukatugusia tu sababu gani ambazo inawezekana unafikiria kutaka kuondoka Simba na kuelekea kwingineko ambako hatujui?
Yani progress hauioni, yani progress. Kwa sababu ukiangalia Simba kwa mfano kama ikiwa hicho kifanya wenyewe wanaita recruitment, kwamba kwa picha ya nje unaona kama wanahitaji kutengeneza timu ya vijana. Lakini timu ina Simba ina timu ya vijana, lakini sijaona kijana yote kutoka kwenye ile timu ya vijana amepandishwa hapa. Umeelewa? Sasa kama kweli hii timu inataka kuingia kwenye mfumo wa kutengeneza wa kukuza vijana na kufanya biashara, maanake ingetoa Simba B hata wachezaji watatu ikawaingiza Simba A, tukaelewa hivyo. Alafu vitu vingine ukiangalia kuna kauli ambayo inasemekana ya ubaya ubwela. Ukiangalia hii katika iko kwenye makaratasi tu, lakini kwenye utendaji kazi haipo. Na ndio maana Yanga wanaipita Simba, hawaipiti Simba kwenye pitch. Nyinyi mnaisifia sana Yanga inakimbia, inafanyaje? Yanga haikimbii. Yanga imetengeneza ufalme wake katika mazingira ambayo mazingira kama manne, ngoja nikutajie. La kwanza, Yanga wakati wanaiona Simba yenye mafanikio yenye miaka minne ile, walitafuta kwa nini Simba wanafanikiwa sana. Wakagundua Simba wamejikita kwenye TFF, wamejikita kwenye marefari, wamejikita kwenye vyombo vya habari, wamejikita kwenye kufanya udhamini kwa timu nyingine. Nao wakaja hivyo hivyo. Kwanza wakaingia TFF, wakamwambia Karia wewe ni Simba. Umeona? Karia akaona sasa mbona kelele zimekuwa nyingi?
Ndio.
Kwa hiyo akaleta ufea fulani. Alipotoka hapo akaingia kwa marefari. Marefari nyinyi mnaipendelea sana Simba. Marefari wakawa wadogo. Wakatoka hapo wakaingia kwenye radio. Manara alikuwa anaingia kwenye radio akija kama hapo wewe ni mtangazaji lakini anakuwa mtangazaji yeye.
Ndio.
Yeye baada ya kumuuliza wewe maswali anakuuliza wewe. Kwa kawa wanawatishatisha waandishi. Mpaka kuna radio moja ambayo akienda akamwambia mtangazaji fulani wakati mimi nipo asiwepo. Hiko sio kwamba kimetokea from nowhere. Hiyo ni mipango ambayo Yanga walitengeneza. Walivyorudi hapo sasa hivi usikie wakimwambia Karia ni Simba kwa sababu wamefanikiwa. Kwa walipotoka hapo sasa engineer akawa kila mechi anaenda. Haendi kwenye mechi kila mechi unaenda anaenda kuangalia mpira. Kuna wakati mwingine mechi inakuwa ngumu. Uko pale wakati mwingine una motivate wachezaji, unafanya unachokijua kwa sababu mpira una mambo mengi. Unaweza kukuta labda kuna mambo mengine ambayo huwezi ukazungumza kwenye mic kwa sababu hayana udhibitisho, lakini mpira wetu una mambo mengi sana.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho walichokiendea Yanga ndio wamefanya kustabilize hicho unachokiona. Yaani usisifie Yanga kwenye pitch. Yaani nyinyi mkizungumza sio Aziz Ki noma, sio wale sio noma. Organization yani nyuma huku Yanga wamejitengenezaje? Na ndio maana unaona Simba kila anapokutana katika hizi mechi tatu ngapi anapata tabu. Kwa sababu gani? Anaenda kucheza mechi na Yanga. Unakuta Mo Dewji yuko Muscat anakula.